Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha katika wasaa huu na wakati huu wa kujifunza neno la Mungu. Karibu sana wewe ambaye umekuwa ni mmoja wa wale ambao umekuwa ukisikiliza channel hii mara kwa mara, ninakukaribisha tena, karibu. Nakukaribisha na wewe ambao ni mara yako ya kwanza, karibu kwenye channel hii. Jina la Bwana libarikiwe. Na leo tunaenda kujifunza somo zuri sana, na pia kabla tujaendelea, ningependa pia kukufahamisha kwamba masomo haya yanakujia kwenye siku za Jumatano, siku za Jumapili na siku za Ijumaa ni siku za maombi na maombezi. Kwa hiyo ninakukaribisha sana wewe ambaye ni unapenda kusikiliza neno la Mungu, basi ninakukaribisha sana ukasubscribe pamoja ukalike, ukashare na mtu mwingine ili na yeye apate kupata kile ambacho umepata wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla hatujaendelea, tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu na Baba yetu, ninakuja mbele zako, ninaomba rehema na huruma yako Baba. Ninaomba utusamehe dhambi na uovu wetu wote tuliofanya. Baba, ninaomba utakaso kwa damu yako Yesu sahihi na wakati huu ninajikabidhi mikononi mwako. Roho wa Mungu, ninaomba unitumie upendavyo wewe, tumia kinywa changu upendavyo wewe Bwana. Zungumza na watu wako e Bwana, ukaponye siku ya leo, ukafungue siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba macho ya mtu huyu akapate kufunguka na kuelewa sawasawa na mapenzi yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunaenda kujifunza kichwa cha somo cha leo ni najisi ya kimtokacho mtu. Najisi ya kimtokacho mtu. Najisi maana yake nini? Najisi ni jambo ambalo limepatwa na uchafu. Yaani kama tunasema kuna anointing, basi tunaweza kusema this person has been anointed with dirtiness. Yaani huyu amepakwa nini? Uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo najisi ni kile kitu ambacho ni kichafu mbele za Mungu. Kwenye Agano la Kale tunaona katika Agano la Kale kipindi kile cha Torati ilikuwa mtu mwanamke, kwa sisi wanawake, mwanamke akiwa katika kuna ile miezi yake, akiwa katika zile siku anaonekana kwamba ni najisi, yani amekuwa kama mchafu. Hiyo nilikuwa ni Agano la Kale. Pia najisi ilikuwa pengine mwanamke akiwa, yani kuna mambo mengi ambayo yalikuwepo ambayo yalitolewa katika kile kitabu cha Torati, kwenye labda mambo ya Walawi, kwenye Kumbukumbu la Torati, kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yameonekana kwamba yakifanyika yamekuwa ni najisi, au ukifanya jambo fulani limekuwa unajisi. Kwa hiyo inabidi litakaswe kwanza, inabidi huyo mtu atengwe kwanza kwa ajili ya kutakaswa, kwa ajili ya kuwekwa safi ili afae mbele za Mungu. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa ni najisi kilikuwa hakifai mbele za Mungu. Yaani ulikuwa huwezi ukaenda kwenye ibada ukajumuika na wengine kwa sababu wewe unakuwa tayari unaonekana kwamba ni najisi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kwa njia, kwa namna ya nje, ule uchafu wa nje ukifanyika, ile ndio ilikuwa inaonekana ni najisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya najisi, yani ule uchafu, kutokuwa safi, kutokuwa cleansed, huko ndo kulikuwa ni unajisi. Sasa tukiangalia kwenye ile Mathayo 7 kuanzia ule mstari wa 17, neno la Mungu linasema, hata alipoingia nyumbani ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia, hivi hata nyinyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimuingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Kwa hiyo haya ambayo yametajwa hapa kwenye hii Biblia, haya yote ndiyo ambayo yanaweza kumtia mtu unajisi. Sasa kwa nini Bwana Yesu alizungumza haya ikiwa kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi kuna wanyama ambao walikatazwa, wana wa Israeli walikatazwa, wakaambiwa mkiona mnyama ana kwato msimle, mkiona ni samaki ana magamba msimle, mkiona mnyama anacheua msimle, mkiona, yani kuna wanyama ambao walikatazwa wasiwale, na kwamba hao ambao mnawala mtakuwa mnawala hao ni najisi, kwa hiyo hamtakiwi kuwala. Sasa kwa nini tunakuja kwenye Agano Jipya Bwana Yesu anasema kitu kingine? Tukumbuke kwamba kwenye ile Mathayo Bwana Yesu anasema hivi, mimi nimekuja kuitimiza Torati na manabii, sijaja kuitangua Torati. Kwa hiyo sio kwamba anatengua au anaharibu au anavunja kile ambacho tayari alishakinena kwenye Mambo ya Walawi, hapana, ila anakuja kutimiza. Ni kama vile anakuja kukitimiza, kukiweka sawa, kwa sababu mambo ya, yani Torati ni kivuli cha mambo yanayokuja. Kwa nini ni kivuli cha mambo yanayokuja? Mfano mzuri naweza kusema wa kivuli cha mambo yanayokuja ni sawa na utoaji, kwenye eneo la utoaji, kwenye eneo la kutoa za sacrifice, kutoa sacrifice. Unakumbuka wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa wachinje mnyama, wakishamchinja mnyama, akishachinjwa ile inakuwa ni sadaka mbele za Mungu. Yaani akichinjwa akimwaga damu, ile damu inaonekana kama ni agano, sio inaonekana ni agano. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kipindi cha Agano la Kale. Sasa hicho imekuwa kivuli cha mambo haya ya sasa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu alikufa pale msalabani, na kufa kwake msalabani tunasema ni mwanakondoo aliyechinjwa, kwa sababu Yesu anajifananisha na mwanakondoo, na anapojifananisha na mwanakondoo anasema ni mwanakondoo aliyechinjwa. Ukiangalia kwenye ule Ufunuo, mwanakondoo aliyechinjwa aichukuae dhambi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo aliyechinjwa aichukuae dhambi ya ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Asante Roho Mtakatifu kwa neema hii, kwa huruma hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukiangalia pia kwenye ule Ufunuo tunaona mwanakondoo aliyechinjwa aichukuae dhambi ya ulimwengu, na malaika wanasifu, wastahili, wastahili wewe uichukuae dhambi ya ulimwengu. Wazee 24 wanasifu, wenye uhai wanne wanasifu. Kwa hiyo kile ambacho kilitokea kilikuwa kinatokea kwenye madhabahu kwenye wakati wa Torati ilikuwa ni kivuli cha kile ambacho kinakuja sasa hivi ambapo tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Tukumbuke katika Torati jinsi walivyokuwa wanamwabudu Mungu. Walikuwa wanachukua, Mungu aliwaambia waweke wajenge hema, na kwenye ile hema ya kukutania kuwepo na sanduku ambalo lilikuwa ni sanduku la agano. Kwenye lile sanduku la agano, juu ya sanduku la agano waliweka kiti ambacho kinaitwa kiti cha rehema. Juu ya kiti cha rehema kulikuwa tena kuna sanduku. Ndani tena ya ile sanduku la agano kulikuwa kuna amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna kerubi, kulikuwa kuna kerubi, kulikuwa kuna kabla ya hujafika kwenye ile sanduku la agano lazima kuna mahali kuna mlango au ua. Baada ya ule mlango kwa kuna meza ambayo inatolewa, wanatolewa sadaka zile za sacrifice. Baada ya hapo kulikuwa kuna chombo cha utakaso. Kwa hiyo hayo yote ilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo. Kwa sasa kwa sisi watu wa rohoni hatufanyi hayo, bali tunaanza kuingia patakatifu.
Ule mlango ambao ulikuwa ni hema, ni tunaingia patakatifu na tumefanyika kuwa makuhani kwa damu ya Yesu Kristo. Yaani unapomkiri Yesu na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unafanyika kuhani na unapata ile access ya wewe kuingia patakatifu na kusema na Mungu. Kwa hiyo unapoingia inamaanisha umepewa access pia hata ya kutoa sadaka. Sadaka zako, na kuna sadaka ambayo tayari ni Yesu Kristo, lakini kuna sadaka ambazo unatakiwa kupeleka, lakini pia kuna mahali pa utakaso, inamaanisha unatakiwa kujitakasa, kutubu. Utakaso na kujitakasa ni jambo la kila mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Kujitakasa na kuomba msamaha na kuomba rehema haimaanishi kwamba umekosa imani. Maana mtu mwingine anasema kwamba sasa nikiendelea kila siku najitakasa, kila siku naomba, nitakuwa naonekana kama nimekosa imani, naonekana kama vile siamini kwamba nimeokoka. Hapana. Kujitakasa ni jambo la mara kwa mara, na Biblia inasema hivyo. Biblia inasema kwenye kile kile kitabu cha Ufunuo, mtakatifu na aendelee kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu na aendelee kujitakasa. Kwa hiyo tunatakiwa kuendelea kujitakasa mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Na ile tusijihesabie haki. Kwa hiyo toba yako unatakiwa kuifanya ni ya mara kwa mara. Ndio maana tunaambiwa tuwe tayari wakati wowote. Bibi harusi wakati wowote, bwana harusi atakuja kulichukua kanisa lake. Kwa hiyo ili wewe uwe tayari wakati wowote, ina maana wakati wowote mara kwa mara yatupasa kujitakasa. Tupo katika dunia hii tunakutana na mambo mengi. Tunakutana na mambo mengi. Leo unaweza ukapita kibaya mahali ukakwaza mtu, umefika mahali umefanya hiki, umefanya hiki. Kwa hiyo ni mara kwa mara tunatakiwa kujitakasa. Lakini pia neno la Mungu linasema, je, tutende dhambi kwa sababu neema ipo? Inamaanisha unajitakasa kwa sababu kuna yale uliyoyafanya pasi na kukusudia, pasi na kupenda. Kuna mahali umemkosea Mungu bila kujua. Lakini sio kwamba tujipeleke sasa tufanye tu dhambi tukitegemea tutatubu. Hiyo unakuwa yani ni kama neno linavyosema, hatupaswi kufanya hivyo, kwa sababu saa yoyote inaweza ikakujia wewe na usisamehewe kwa sababu ulijua kabisa unachokifanya si sahihi na ukaendelea kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. All in all, ambaye anahukumu na ambaye anasema kwa habari ya nani anaenda na nani anabaki ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukamuomba Mungu. Kuna kipindi nimuomba Mungu, nikawa namwambia Mungu, Mungu, mimi najua tumekaribia nyakati za mwisho. Mimi naomba usiniache. Usiniache, usiniache. Nikasikia tu ndani yangu Mungu anasema, hujui unachokiomba. Kwa sababu gani? Kwa nini sijui ninachokiomba? Mungu ndio anayepanga na anayejua ni muda gani utachukuliwa au utaachwa. Sio kwa juhudi zako, sio kwa uweza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukiangalia yale yaliyopita ni kivuli cha yajayo. Kwa hiyo hata hiki alichokisema Bwana Yesu ni utimilifu wa yale ambayo yalikuwa yamesemwa katika Torati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni utimilifu wa yale yaliyo katika Torati. Sasa hapa ninaongelea Torati, lakini pia kuna manabii au kuna unabii. Kuna mambo ambayo yameongelewa na manabii mbalimbali, Isaya, Yeremia, Hosea au manabii wote ambao kuna mambo ambayo wameongea na wameandika katika vitabu yanakuja pia kutimizwa kwenye Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni utimilifu ya yale ambayo yamefanyika, ya yale ambayo yameongelewa. Sasa unabii ambao upo kwenye Biblia ya Agano la Kale sio kwamba unaendelea kuwa tena unabii, bali unatimilika kwenye Agano Jipya. Ila kwenye Agano Jipya tuna kitabu cha Ufunuo ambacho hicho kitabu ni kitabu cha unabii kwa habari ya mambo yanayokuja, kwa habari ya mambo yajayo, kwa habari ya siku za mwisho zitakuwaje, Itafanyika nini, na kinakupa picha ya kujua wakati huu tuko wakati gani, lakini haikuambii tarehe gani na tarehe fulani Yesu atarudi, hakikwambii, ila inaeleza kwa kufafanua kwamba sasa hivi tuko katika nyakati zipi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo tukiangalia kwenye ile Marko 7 tunaona watu wanabishana kwamba kuna mbona nyinyi mnakula tu hizi nani, Ni sasa na sasa hivi tunaambia mbona mnakula kitimoto, mnakula sungura, mnakula nini? Hivyo vyote si kwamba tumekataliwa kula na kwamba sio kila unanajisika. Kulingana na hili neno, unanajisika kwa kile kinachotoka ndani ya moyo wako, ambapo ndani ya moyo wako yanapotoka mawazo mabaya, unapokuwa na mawazo mabaya unapata unajisi. Yaani unaponajisika inamaanisha unakaa mbali na uso wa Mungu. Unapokuwa unafanya mambo ya ukorofi, unapokuwa unafanya hila, unafanya ufisadi, unakuwa ni mtu wa kuonea watu kijicho, matukano, kiburi, upumbavu, unafanya kiburi, yani unakuwa ni mtu wa kiburi, unakuwa ni mtu wa upumbavu, unakuwa ni mtu wa mkorofi, unakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo kusema kitu hiki, unajua kwa sisi watumishi wa Mungu huwa sijui kwa nini watumishi kuna wakati wanajihesabia haki sana, alafu wanaenda wanahubiri jambo fulani. Yaani unajielewa kabisa matendo unayoyafanya ni ya mwilini, lakini unataka kujihesabia haki. Hebu kwanza nisome kwenye ile ikiwa utakuwa na hekima na unaona kama vile unaongelewa wewe, kama una hekima hautatoka kwenye channel. Lakini ikiwa ni mpumbavu utaondoka kwenye channel kwa sababu utaona kama vile unapotezewa muda. Angalia kwenye ile Luka 13:23, neno la Mungu linasema, mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache? Maana kuna mambo alikuwa ameongelea hapo juu, kuna mifano alikuwa ameitoa. Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi mlio wafanyaji wa udhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao ni wanani? Ni wale ambao wamekuwa wakijihesabia haki kwa matendo yao, wamekuwa wakiona wamekumbatia sana udhaifu walionao pasipo kutafuta namna ya kuondoka katika huo udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna udhaifu ulionao, uzinzi unaofanya, kuna namna sio kitu cha kawaida. Hata kama wewe unatoa mapepo, hata kama unayatoa mapepo kwa namna ya kisulisuli, unaweza ukawepo kwenye kifungo. Hata kama wewe ni nabii, unatoa unabii, unayaona mambo ya mtu kuanzia alikokuwa tumboni mwa mama yake, unayaona mpaka anapokuwa mtu mzima, mpaka leo alipokaa kwenye hicho kiti, na unaona kila kitu, na wewe ni nabii na Mungu amekuita. Lakini uzinzi, kuna namna, kuna mahali umefungwa na inabidi ukubali, kwa sababu dhambi ni kifungo. Na wakati mwingine unafungwa, ni lazima utafute ni wapi umefungika, ni wapi kuna nguvu ya giza ambayo imekaa ndani yako inayokusababisha wewe kufanya mambo ambayo hutamani wala hutaki kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hivyo, kuna wengine ambao wamekuwa blinded, wamefanywa vipofu, kwa hiyo wanajiona wako sahihi. Kuna wengine wameshajisahau, wameondoka kabisa katika neema, yaani wanatumika, ndio wanamtumikia Mungu, lakini wamejisahau kabisa, wameondoka kabisa katika ile neema.
Kwa sababu tu unahubiri, kwa sababu tu unatoa pepo, unakemea pepo, lakini umeondoka kabisa katika ile neema kiasi ambacho huna ujasiri. Huna ujasiri. Wewe utakuwaje na ujasiri wa mimi kukemea dhambi? Utakuwaje na ujasiri wa kuniambia mimi niache uzinzi? Utakuwaje na ujasiri wa kuanza kuniambia mimi niache kuiba? Utakuwaje na ujasiri wa kuniambia mimi niache tamaa ya pesa, wakati wewe ndio mwenye tamaa, wakati wewe ndio mzinzi, wakati wewe ni mwasherati? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuangalie wewe the reason why you got saved. Umeokoka ili iweje? Uwe tajiri? Umeokoka uwe tajiri? Sio lazima basi kwani lazima uokoke uwe tajiri? Sio lazima. Ungekuwa tu kama wengine. Fanya zako kazi kwa bidii, tafuta hela, mbona vinafanyika na wengine wanafanya, wapo. Lakini hujaokoka uwe tajiri, uwe na hela. Umeokoka ili upate ufalme wa Mungu. Sasa inabidi uutafute huo ufalme wa Mungu, uhakikishe unakaa katika huo ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ninaeleweka hivi tunavyovisema. Kuwa kwako na baraka, kubarikiwa kwako, it has nothing to do with whether you are right or wrong in the kingdom. Yaani haimaanishi kwamba kwa sababu huyu hajibiwi, hajapata mume au hajapata nyumba au hajapata gari au hajapata kazi, haimaanishi ana dhambi. Na haimaanishi wewe ambaye una mke, una mme, una huduma, una kazi, una makampuni, una biashara, una majumba, una magari, una manini, haimaanishi kwamba you are very right in the kingdom and you are going to heaven. You may as well go to hell. What good about it? If you are going to meet the same demon you have been casting, what is good about it? Is there a reason kwamba wewe sasa umeokoka, basi ungebaki duniani, ungebarikiwa vile vile? Yaani hujabarikiwa kwa sababu uko kwa Yesu, jamani. Yawezekana ndio umebarikiwa kwa sababu, lakini kwa huyu ambaye ninaongea naye sasa hivi ni kwamba haupo tu kwa Yesu ili upate na upokee baraka, kwa sababu huko duniani ungezipata. Akili unazo za kutafuta hela, nia unayo ya kutafuta, una kila aina ya means ya kuweza kutafuta na kupata. Inamaanisha hata kama ungekuwa duniani ungekuwa umepata utajiri huo huo, kwa sababu wapo ambao wanapata, wako duniani na wanapata utajiri, lakini umeokoka ili upate uzima wa milele. Umeokoka ili umpate huyu Yesu. Umeokoka ubadilishe tabia yako na upate uzima wa milele, uenende katika ufalme wa Mungu, upate huo ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo yakupasa ukae kujitafakari na kuangalia ni namna gani ninaweza nikatoka katika hili, ni namna gani niko katika, kwa nini niko katika eneo hili? Kwa sababu inawezekana upo kwenye ni kifungo hicho, yani ni kifungo, yani sio kama ni uwezekano, yani hicho ni kifungo kabisa. Kwa sababu kama ni kitu ambacho umeamua kutoka na imeshindikana, na maana ni kifungo ambacho upo au una sio kwamba umeamua unajaribu kutoka umeshindwa, ila tu una embrace, yani unakipenda, umeona kama ni sahihi, yani kama vile uko sawa. Yani kuna wengine mpaka wame spiritualize yani dhambi ambazo wanaifanya, yani wame spiritualize kwamba yani wako sahihi, wana kwamba hicho wanachokifanya kiko sahihi. Kwa hiyo yakupasa urudi uangalie na ukae ujiulize, hiki kama ni kifungo kimekuja vipi na nitatoka vipi? Kwa sababu kuna wengine unakuta walifungwa walipokuwa mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alikuwa akiwa mdogo hajajijua, labda alipelekwa kwa waganga wa kienyeji akafanyiwa mambo fulani fulani, wakaingia na maagano na wazazi wake. Mwingine akiwa mtu mzima akiwa anajijua kabisa ameokoka, ukajikuta umeanguka, umejikuta umeanguka, lakini umeanguka hujijui kwamba ulitembea na jini, hujijui kwamba umeanguka, umetembea na mtu ambaye amebeba nguvu fulani za giza, mapepo, ambayo yanahusiana na hayo mambo, yani tuseme nizungumzieje, kabeba hivyo vitu. Kwa hiyo sasa umejikuta umeunganika. Kwa hiyo kwa sababu kuna muunganiko wa roho na roho, kuna muunganiko wa roho na nafsi, kuna muunganiko wa nafsi na nafsi. Sasa mtu anapokuwa kwenye labda kwenye mahusiano na fulani na fulani, nafsi zinaweza zikaunganika, mtu akasema anajitenga nafsi kwa damu ya Yesu, lakini anasahau kuna muunganiko wa nafsi na roho. Muunganiko wa nafsi na roho ni pale ambapo ile roho, zile roho chafu ndio zimeunganika na nafsi yako. Si kama tunaelewana? Roho chafu ndio zimekaa imeunganika na nafsi yako. Kwa hiyo nafsi yako imetekwa, inaendeshwa. Zile roho zinaendesha nafsi yake vile ambavyo zinaona inafaa. Kwa hiyo yapasa kukaa na kujiangalia ni namna gani natoka katika hili, ni namna gani nihakikishe ninaondoka katika hiki kifungo ambacho nimefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishajua ni namna gani ambavyo unatoka katika hilo, na unaweza ukakaa labda ni kwa kufunga na kuomba, sijui kwa namna gani, lakini utamuuliza Mungu na Mungu atajua ni namna gani unaweza ukatoka. Mungu anaweza akakupeleka mahali, akakupeleka kwenye certain kongamano, kwenye seminar, kwenye certain channel, I don't know, lakini kwa namna moja ama nyingine Mungu anaweza akasababisha ukapata uponyaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho na yeye hutamani sana tunapoenenda katika roho, na anapenda roho iliyopondeka, yaani roho iliyotubu, lakini ambayo ina roho ambayo inatamani sana kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaponajisika, ina maana unakuwa mchafu mbele za Mungu, huwezi kumkaribia Mungu na yeye hawezi kukaribia wewe kwa sababu ya nafsi yako imenajisika. Kwa hiyo kutokana na ule unajisi ndio unakuta unakutoa katika ule uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo tunapaswa kuenenda katika Roho. Tunapaswa kutembea katika tunda la Roho, kuenenda katika Roho. Tunapoendelea katika Roho ndio tunayaona sasa matunda ya Roho Mtakatifu. Tunaona tunda la upendo, tunaona utu wema, tunaona hakuna usuda katikati yako. Yaani ni mtu unayetembea katika upendo, unayetembea katika, kwa sababu unaenenda katika Roho. Lakini unapokuwa unaenenda katika mwili, hata akija mtu ambaye ana uhitaji kwako na wewe kwenye akaunti una mamilioni ya hela, utasema bwana, hawa nao wakatafute kazi wakajisaidia wewe wenyewe, kwa sababu tunda la Roho halimo ndani yako, wala halionekaniki ndani yako, wala halifanyi kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikiwa leo wewe unajijua kwamba hapana, mimi hapa nimeenda vibaya, nimerudi nyuma, Au mwingine unasema mimi sijaokoka, simjui Mungu, nafanya nini ili niweze kupata uokovu? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umerudi nyuma, basi leo ninakupa hii altar call, yaani ninakuita katika wito wa kimadhabahu, urudi tena kwa Mungu, urudi tena. Yaani ili neno ambalo amenipa Roho Mtakatifu imekuwa sio jepesi kwangu kuanza kulihubiri, lakini ni neno kidogo gumu. Na maana leo Mungu anatamani nafsi ambayo haijanajisika. Anatamani sana sisi tuondoke katika ule unajisi na tusikae kuangalia sana ya mwilini, kama vile kwenye ile Luka 11:34 38 ambayo inasema Farisayo huyo alipomwona alistaajabu kwa sababu hakunawa kabla ya chakula. Bwana akamwambia, ninyi Mafarisayo mwasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani yenu mmejaa unyang'anyi na uovu. Enyi wapumbavu, aliyevifanya vya nje siye yeye aliyevifanya vya ndani pia? Lakini toeni sadaka vile vya ndani, na tazama vyote huwa safi kwenu. Kwamba wao walikuwa ni watu wanao concentrate kwa habari ya mambo ya nje, walikuwa wana concentrate kwa habari ya muonekano wa nje, muonekano wa nje ukoje, eh? Yaani una concentrate kwa namna ambavyo unaonekana nje, una concentrate kwa namna ambavyo muonekano wako wa nje uhakikishe uko sawa, lakini ndani ni sahihi kwamba unatakiwa kuwa katika Kutembea katika modesty, yani worthy of your calling, kuenenda vizuri katika mavazi yako, mwenendo wako, unavyojikeri mbele za watu na vitu kama hivyo ni vitu vizuri, lakini hakikisha pia na ndani uko safi. Vile vile ambavyo tunakuona nje umepiga sketi mpaka chini, vile vile na ndani tunataka tuone moyo wako uliotahiriwa, moyo wako wenye toba, moyo wako uliotubu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kipimo cha utakatifu sio cha jirani yako. Yaani kipimo cha utakatifu wangu mimi sio wewe hapo jirani yako, sio wewe unayenisikiliza. Kipimo cha utakatifu ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana hata Yesu atakapokuja, ile hukumu atakaifanya ni Mungu mwenyewe, sio mwanadamu. Wanadamu hatahukumu malaika. Wanadamu ambao wamekufa katika Bwana watahukumu malaika. Lakini hukumu ya nani ameishi katika namna gani itakuwa ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kwa mimi hapa kujua wewe hapo unavyoishi sio sahihi, au wewe unavyoishi sio sahihi. Hiyo sio ya kwangu kuhukumu. Kwa sababu unaweza ukahisi kwamba mimi ninavyofanya sio sahihi, kumbe ni sahihi mbele za Mungu. Umeona? Ingawa kuna yale yanayoonekana, matendo yanaonekana kabisa, haya matendo ya giza. Lakini kuna mambo fulani ambayo watu unakuta wanakuwa wanasema hiki kafanya sio sahihi. Huyu mbona amemnyima yule mtu ambaye anamuomba hela pale barabarani? Ah, huyo hajaokoka. Labda Roho wa Mungu amenishuhudia kwamba huyo ni chuma ulete, nisimpatie. Nikimpatia basi nimeishiwa vyote, hata sadaka tena kanisani nitashindwa kutoa. Kwa hiyo kuna namna ambayo Mungu mwenyewe ndio ambaye anahukumu na ndio ambaye anajua. Kwa hiyo yatupasa kuto kama alivyokuwa Yesu alivyokuwa anaongea na hawa Mafarisayo kwamba wana concentrate sana kwenye mambo ya nje kuliko yale ya ndani. Na kwenye ile ya Galatia 5:25 tunatakiwa kuishi katika Roho na kuenenda kwa Roho. Tusijisifu bure kwa kuchokozana na kuhusudiana, lakini tuhakikishe tunaishi katika Roho, tuhakikishe tunaenenda katika Roho, na tunavyoenenda katika Roho ndivyo na tunda la Roho litaonekana, kwa sababu tunaenenda katika Roho na hatuenendi katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo hii ninakukaribisha wewe ambaye unasema nimerudi nyuma, kwa kweli nimerudi nyuma, au unasema mimi ninahitaji kuokoka, basi nilikuwa naomba ukafuatishe maombi haya. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekosa, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya. Bwana Yesu, nimekusulubisha tena kwa mara ya pili kwa sababu ya uovu ninaofanya, kwa sababu ya matendo yangu mabaya, kwa sababu ya hivi ninavyovifanya. Bwana, ninaomba unisamehe, ninaomba rehema, ninatubu leo tena Bwana, ninaomba unisamehe, nimejinyenyekeza mbele zako leo, ninaomba unisamehe. Futa dhambi zangu, futa jina langu katika kile kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kile kitabu cha uzima, ukanifungue leo hii, ukaniweke huru. Rabasakata, leo hii ukaniweke huru, leo hii ukaniweke huru. Na mimi ninatamka ukawe huru kwa jina la Yesu, huru na kila kifungo ambacho kimekufunga, huru na kicho kifungo cha dhambi ambacho kimekufunga kwa jina la Yesu Kristo. Kila nira, hiyo nira ambayo umefungiwa, hiyo nira ya dhambi ambayo umefungiwa, hiyo nira kwa mamlaka ya jina la Yesu ikaachie. Hiyo nira kwa mamlaka ya jina la Yesu ikakuachie. Kila nira zikaanguke, minyororo ya giza ikaanguke sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kifungo cha mauti, kifungo cha giza, kifungo cha laana, kifungo cha dhambi kikapate kukuachia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukajazwe na Roho Mtakatifu na nguvu ya Roho Mtakatifu ikachukue nafasi ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Basi Mungu akubariki sana na nakukaribisha tena siku nyingine kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Kama Mungu amekubariki, basi unaweza ukasubscribe, unaweza ukashare na mtu mwingine. Pia unaweza ukatoa matoleo yako kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu. Pia kusapoti kazi ya Mungu, kusapoti mtumishi wa Mungu, lakini vile unaweza ukatoa kwa kadri Roho wa Mungu Kwa sababu huwa tunatoa kwa kupenda, hatutoi kwa kulazimishwa. Tunatoa kwa kupenda, lakini pia ni lazima tuongelee kuhusiana na utoaji, sio kwa sababu tunataka, bali tunafanya kwa sababu ni formula ambayo Mungu mwenyewe ame.